Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Klabu ya soka ya Yanga katika swala la usajili kwa sasa imeweza kujipanga vizuri chini ya udhamini wa GSM. Tunaona tayari wanajangwani wameanza kushusha vifaa katika dirisha hili kubwa la usajili, ambapo mpaka sasa tunavyoongea klabu ya soka ya Yanga Sports Club imeweza kukamilisha usajili wa wachezaji wanne tishio barani Afrika. Tukienda kumwongelea mchezaji anayefahamika kwa jina la Fiston Mayele, huyu ni mshambuliaji kutokea katika nchi ya Kongo. Bila kusahau Yanga wamekamilisha usajili wa mchezaji wa Kitanzania Yusuf Athmani kutokea Biashara United. Na kwa upande mwingine Yanga Sports Club wameweza kukamilisha usajili wa fullback namba 2 kutokea DRC Congo katika klabu ya AS Vita. Hapa tukienda kumwongelea Juma Shaban. Lakini tu tunakumbusha klabu hiyo ya soka Yanga kwa sasa ipo katika mazungumzo na baadhi ya wachezaji, kama tukienda kumwongelea mchezaji anayefahamika kwa jina la Dickson Ambundo. Huyu ni mchezaji ambaye tunaona Yanga wameweza kumsajili, lakini mpaka sasa dili lake halijawa rasmi kwa sababu Yanga wanamuangalia katika mashindano haya ya Kagame Cup. Bila kusahau Yanga vile vile wapo katika mazungumzo na mchezaji anayefahamika kwa jina la Jimmy Lukonde kutokea UD Songo ya Msumbiji, na mchezaji huyu tumeweza kumuona akiunguruma katika mashindano ya Kagame Cup. Lakini ukiachilia mbali hiyo orodha ya wachezaji ambao rasmi Yanga wameweza kuwatambulisha siku ya leo, Yanga watakwenda kushusha vifaa viwili Jangwani. Tukienda kumuongelea golikipa machachari kutokea katika nchi ya Mali. Huyu golikipa anafahamika kwa jina la Diarra Djigui. Huyu golikipa ni tishio kwa sababu tuweza kushuhudia aliweza kukiongoza kikosi cha Mali katika mashindano yale ya CHAN yaliyofanyika mwaka 2020, na ni chaguo namba moja la kocha wa Yanga Mtunisia Nasreddine Nabi, ambaye kwa upande wake anaona golikipa huyu ataweza kusimama katika kikosi cha Yanga kuelekea katika mashindano yale ya klabu bingwa barani Afrika, bila kusahau ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo golikipa huyu anayefahamika kwa jina la Diarra Djigui kutokea Mali tayari ameanza kufanya mazungumzo na klabu ya soka ya Yanga, na muda wowote kuanzia sasa chuma hiki kitaweza kuwasili nchini Tanzania kwa ajili ya kukamilisha usajili wake. Na mpaka sasa golikipa huyu akiweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga atakuwa ni golikipa namba 1, na namba 2 atakuwa ni golikipa anayefahamika kwa jina la Eric Choora. Huyu ni golikipa kutokea Egnoa ya Burundi ambayo Yanga tayari wameshamalizana naye. Lakini kwa upande mwingine ukiachana na golikipa huyu machachari kutokea katika nchi ya Mali anayefahamika kwa jina Diarra Djigui, siku ya leo klabu ya soka ya Yanga imeweza kuingia katika rada za kumsaka center back. Huyu ni Mkongomani Henock Inonga Baka. Center back huyu tunaona msimu ulioisha alikuwa akitumikia klabu ya DC Motema Pembe ya nchini Kongo, na Yanga wanaona huyu ndiye atakayekuwa mbadala wa beki ambaye Yanga wameweza kuterminate naye mkataba, kumvunja naye mkataba, anayefahamika kwa jina la Lamine Moro. Na kwa upande mwingine mchezaji huyu yeye mwenyewe ameweza kuthibitisha na kusema kwamba yu njiani kuja nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kukamilisha dili lake la kujiunga na miamba ya soka nchini Tanzania, Yanga Sports Club. Vile vile beki huyu anayefahamika kwa jina la Henock Inonga Baka aliweza kukiongoza kikosi cha DRC Congo katika mashindano ya CHAN yaliyofanyika mwaka 2020 na aliweza kuibuka man of the match katika michezo mitatu aliyocheza. Na kwa upande mwingine ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana. Henock Inonga Baka ni moja ya mabeki ambao kocha Nasreddine Nabi anaamini kwamba atakuja kuwa mrithi sahihi wa Lamine Moro na ataweza kuendana na mabeki wakati wawili ambao wameweza kuaminiwa, Mwamnyeto na Diki Jobo. Na tunakukumbusha tu mpaka sasa hivi kuna fagio la chuma linapita Jangwani. Tayari Haruna Niyonzima ameshaondoka, Lamine Moro ameondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, bila kumsahau Kalinho Calmo Fernandez. Lakini kuna baadhi ya wachezaji wataachwa Yanga kama Waziri Junior, Ditram Adrian Nchimbi, Paul Godfrey, Ramazani Kabwili, Saidi Jumaa Makapu, Fiston Abdulrazaki, Michael Sarpong, Farid Mussa Mwaliki. Hii orodha ameweza kuitoa Bosi Mwakalebela, huyu ni msemaji, afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club, na ndio maana tunaona siku ya leo Yanga huenda wakashusha vyuma viwili kutokea nje ya Tanzania, tukiongelea golikipa kutokea Mali anayefahamika kwa jina Diarra Djigui na center back huyu si mwingine ni center back kutokea katika nchi ya Kongo anayefahamika kwa jina la Henoc Baka. Hebu dondosha maoni kwa usajili huu wa Yanga, unawashauri nini? Kwa sababu tunaona Yanga kwa upande mwingine wanasajiligi sana wachezaji, lakini tunaona wachezaji hao wanakuja kuwafelisha. Lakini kwa upande huu GSM wamedhamiria kusajili wachezaji makini, wachezaji ambao wataleta furaha ndani ya kikosi cha Yanga. Dondosha maoni, una nchi ya kubariki usajili wa Yanga msimu huu. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.